Pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi.
Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Kimani Ichungwah, mbunge wa Kikuyu constituency, siasa zake Mlima Kenya zimekufa. Kimani Ichungwah amekataliwa nyumbani kwake kaunti ya Kiambu siku ya Jumamosi tarehe 5 Aprili mwaka 2025, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa anamalizia ziara ya Mlima Kenya. Rais Ruto alikuwa anamalizia ziara yake eneo la Mlima Kenya katika kaunti ya Kiambu. Na Kimani Ichungwah, cha kushangaza, kaunti yake ya nyumbani ameweza kukataliwa. Rais Ruto aliweza kuchukua jukumu la kumuintroduce Kimani Ichungwah kuzungumza mbele ya Wakenya. Alipoweza kuchukua kipasa sauti, Kimani Ichungwah alikataliwa na wananchi. Wakasema hawataki kumsikia. Kimani Ichungwah, kutokana na aibu ambayo aliweza kuvishwa, alizungumza kwa sekunde chache na akamwambia Rais Ruto asisikilize kelele za wananchi. Ladies and gentlemen, Kimani Ichungwah siasa zake Mlima Kenya zimekufa.
Niko na Kimani Ichungwah ambaye ni leader wetu wa majority.
Nataka nikuambie ile kazi umetuambia ya Kiambu, out of the housing fund, ile pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi hapa Kiambu, na tunakushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki.
Kawaida tu ni maneno ya siasa ndio hivyo, lakini tunasonga tukisonga, si namna hiyo? Otherwise tuko na MCAs hapa wengi. Wape makofi ya MCAs wa area. Asanteni sana. Basi watu wa hapa Gatama.
Hii si mara ya kwanza Kimani Ichungwah kukataliwa Mlima Kenya. Just imagine Mau Mau Road, Lari, Kiambu County, nyumbani kwake anakataliwa. Kwa sababu Kikuyu iko upande wa wapi? Wa Kiambu. Kiambu ni nyumbani kwake. Kimani Ichungwah alianza kukataliwa Nyandarua, akasingizia kwamba seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu ndiye aliweza kuwasummon vijana wampigie kelele. Kimani Ichungwah akakataliwa katika kaunti ya Tharaka Nithi, nyumbani kwake mtu ambaye anaitwa Deputy President Kithure Kindiki. Alipokuwa anazungumza, wananchi waliweza kuondoka. Kimani Ichungwah akakataliwa Embu na sasa hivi ameweza kukataliwa Kiambu nyumbani kwake. Ladies and gentlemen, why do you think Kimani Ichungwah amekataliwa? Tafadhali kwenye kanda hii ninawaomba mnisamehe kwa sababu nguvu za umeme hakuna, stima imeweza kupotea, mvua imenyesha sana, lakini ninaomba muweze kunisamea kwa hilo. Karibu tusonge mbele niwaeleze sababu ambayo imeweza kuchangia baada ya Kimani Ichungwah kukataliwa kote eneo la Mlima Kenya. Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Reason number 1, sitaki niweza kupita pita nje. It is all about Rigathi Gachagua's impeachment. Rigathi Gachagua's impeachment iliweza kufanya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, wale ambao waliweza kupiga kura ya kumuondoa Gachagua mamlakani, kukataliwa, kwa sababu wana Mlima Kenya waliweza kuhisi kwamba wabunge hawa waliweza kusaliti eneo la Mlima Kenya. Na Kimani Ichungwah alikuwa mstari wa mbele kupiga kura Gachagua aende nyumbani. Inaonekana kwamba Kimani Ichungwah walikuwa na ugomvi na Rigathi Gachagua.
Sasa Kimani Ichungwah yeye akachukua jukumu la kukua karibu na rais, akachochea Rigathi Gachagua akaenda nyumbani. Kuna kitu ambacho Kimani Ichungwah hakuweza kukiangalia, siasa za mbeleni. Unajua Kimani Ichungwah angekuwa mjanja kama vile mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, hangekuwa anapigiwa kelele. Ndindi Nyoro walikuwa wamekosana na Rigathi Gachagua hapo nyuma, lakini Ndindi Nyoro hakuweza kuparticipate kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, and that is the reason as to why he is being respected. Because of Rigathi Gachagua's impeachment, Kimani Ichungwah amekataliwa. Reason number two, it is all about Kimani Ichungwah's arrogance. Kimani Ichungwah ametumia mamlaka yake yeye kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa kuwatusi wabunge wengine. Kimani Ichungwah ametumia mamlaka yake yeye kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa kuwadhalilisha wabunge wengine. Muliona juzi akimtusi Ndindi Nyoro eti kwamba ametumia pesa nyingi za wabunge wengine kujichukulia maendeleo katika eneo bunge lake. That arrogance ndio imeweza kuwafanya wananchi kumchukia Kimani Ichungwah. Number 4. Number 3, Kimani Ichungwah ameweza kuingia kwenye siasa za kaunti ya Kiambu kuvuruga mtu ambaye anaitwa huyu gavana wa Kiambu. Anaitwa nani yule? William nani? Gavana wa Kiambu, mbona nimeweza kusahau? Mbona nimeweza kusahau? Lakini kitu ambacho nakijua, Kimani Ichungwah ameweza kuvuruga siasa and there is a looming impeachment ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na mtu ambaye ameweza kuinitiate hiyo impeachment ya gavana wa kaunti ya Kiambu is none other than Kimani Ichungwah. Unanielewa? Oh yes. Kama haukukuwa unalijua, umeweza kujua kwamba there is a looming impeachment ya nani? Ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Those are the reasons as to why zimeweza kufanya mpaka Kimani Ichungwah kukataliwa. And the reason 3 na ya mwisho, Kimani Ichungwah anaonekana kwamba ni msaliti wa eneo la Mlima Kenya. Aliweza kumtusi Uhuru Kenyatta kwa kuweza baada ya Uhuru Kenyatta kuungana na Raila Odinga kwenye serikali ya handshake. Kimani Ichungwah akasema kwamba serikali yao haitakuwa na serikali ya handshake. But now Kimani Ichungwah is the one who is rejecting Rigathi Gachagua baada ya Rigathi Gachagua kukataa handshake ya Raila Odinga na William Ruto. Sijui wazo lako ni lipi, nitazidi kufuata yale ambayo yanaendelea niweze kuwapasha. Kama umeweza kuniangalia mpaka hapa, please to mark register. Niambie eneo ambalo ulipo. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama uko nchini Kenya niambie, kama upo nje ya taifa la Kenya niambie taifa ulipo. Mwenyezi Mungu akubariki.